GCAP Tanzania kwa niaba ya wanaharakati, vijana, wanawake, wazee, watu wenye ulemavu na jamii zote zilizo pembezoni, tunaiomba serikali kulinda haki za raia na kuimarisha misingi ya haki za binadamu kwa kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma bora za kijamii bila ubaguzi. 2, kusimamia misingi ya utawala bora na demokrasia ikiwemo uwazi, uwajibikaji na ushirikishwaji wa wananchi katika maamuzi ya kitaifa na ya kijamii. Lakini vile vile tunaiomba serikali yetu kuongeza uwekezaji katika ulinzi wa kijamii wa wote ili kila kaya ipate kinga dhidi ya umasikini, magonjwa na majanga ya kiuchumi. Lakini vile vile tunaiomba serikali yetu kuhakikisha sera na bajeti za kitaifa zinajikita katika uchumi jumuishi, ajira zenye staha kwa vijana, wanawake na usawa wa kijinsia. Tunaziomba asasi za kiraia kuendelea kupaza sauti za wananchi, hususan wanawake, vijana, watu wenye ulemavu na jamii za vijijini ili zisikike katika majukwaa ya kitaifa na kimataifa. Kuhakikisha zinashirikiana kwa mshikamano na kujenga mitandao ya ufuatiliaji na utekelezaji wa SDGs na dira ya maendeleo, yani 2050. Lakini vile vile tunaziomba asasi hizi kuendelea kutoa elimu na uhamasishaji kwa umma juu ya haki za binadamu, usawa na maendeleo jumuishi. Wito wetu kwa Umoja wa Mataifa na taasisi za kikanda, tunaomba zizidi kuongeza jitihada za kusaidia nchi kama Tanzania katika utekelezaji wa SDGs, lakini kupitia rasilimali, utaalamu, ushirikiano pamoja na ufundi. Kuweka shinikizo kwa mataifa tajiri kutimiza ahadi zao za ufadhili wa maendeleo ya fedha za tabia nchi ili kusaidia nchi zinazoendelea. Vile vile kusaidia kuimarisha mifumo ya data na takwimu ili kuhakikisha uwazi na ufuatiliaji sahihi wa maendeleo. Wetu kwa wadau wa maendeleo na wahisani, tunawaomba kuongeza misaada na uwekezaji katika programu zinazojenga uthabiti wa jamii, hususan sekta za afya, elimu, maji safi, kilimo na nishati safi. Lakini vile vile kuweka vipaumbele katika miradi inayojibu moja kwa moja changamoto za umaskini, mabadiliko ya tabia nchi na ukosefu wa usawa. Pia waendelee kufadhili ubunifu na teknolojia zitakazosaidia jamii kujipatia kipato na kuboresha maisha yao kwa njia endelevu. Tunaziomba sekta binafsi kuweka mikakati ya biashara jumuishi inayojali ustawi wa wafanyakazi na jamii badala ya faida pekee. Lakini vile vile tunawaomba kushirikiana na serikali pamoja na Azaki katika kutoa mafunzo ya ujuzi wa ajira kwa vijana na kukuza ajira zenye staha. Kisha miradi ya uwekezaji inaheshimu mazingira, haki za binadamu na usawa wa kijinsia. Kadhalika kwa wananchi na vuguvugu la jamii, tunawaomba wananchi kuendelea kushiriki kikamilifu katika mabaraza ya wananchi, mijadala na mikutano ya maendeleo, kuwawajibisha viongozi kwa kusimamia ahadi zao, kushiriki katika ufuatiliaji wa sera na miradi ya maendeleo. Wawe mstari wa mbele katika kulinda mazingira na kushiriki katika harakati za kudai haki za kijamii na kiuchumi.
Mtandao wa kampeni ya kupambana na umaskini duniani tawi la Tanzania kutoa tamko katika maadhimisho ya miaka 10 ya malengo endelevu duniani. Sasa miaka 10 imepita tangu dunia ikubaliane juu ya malengo endelevu ya dunia, yani SDGs au Sustainable Development Goals mwaka 2015. Ilikuwa ni ahadi ya pamoja ya kumaliza umaskini uliokithiri, kupunguza pengo la usawa na kulinda dunia yetu. GCAP imejikita katika kupaza sauti za wananchi, hasa wanawake, vijana, watu wenye ulemavu na jamii za pembezoni, ili kuhakikisha maendeleo yanakuwa jumuishi, endelevu na yenye usawa. Sasa tukitazama mustakabali wa taifa letu chini ya mwongozo wa Dira ya Maendeleo ya 2050, Tanzania kama sehemu ya familia ya kimataifa imechukua hatua katika sekta kadhaa: kupanua elimu ya msingi, kuongeza upatikanaji wa huduma za afya na kupanua miundombinu na upatikanaji wa huduma zingine. Aidha, tunaadhimisha au tunatimiza miaka 10 ya SDGs hapa Tanzania, pia ikiwa tumeandaa na kukamilisha dira ya maendeleo ambayo tumeikamilisha mwaka 2025 na imeshazinduliwa tayari hii dira ya maendeleo ya 2050 inayolenga kufanikisha uchumi shindani, jumuishi na endelevu. Pamoja na kupiga hatua hizi katika maendeleo ya kuwa na mipango mizuri ya maendeleo, bado changamoto zipo na kuna Watanzania ambao wangali wanakabiliwa na umaskini. Kiwango cha umaskini wa kitaifa kilishuka kutoka asilimia 34.4 mwaka 2007 hadi 26.4 mwaka 2017 na 18, lakini kasi ya kupungua ingali ni ndogo kwa sababu zaidi ya asilimia 14 ya Watanzania bado wako kwenye umaskini uliokithiri na kaya nyingi zimebaki katika hatari ya umaskini kutokana na mshtuko ya kiuchumi na kijamii.
Naitwa Msafiri Mwajuma Mariam na ni mwanachama wa mtandao wa kupinga na kutokomeza umaskini Tanzania GCAP. Sisi kama mtandao na majumuiko ya mashirika ambao mimi shirika langu limo ni mwanachama shirika la usawa wa kijinsia Tanzania, kazi yetu ni kuibua kwa kushirikiana na mataasisi zingine. Kuna mabingwa wa research, mabingwa wa utafiti kama Legal Human Rights Center. Kwa hiyo tunashuka chini, tunaenda kuangalia kile ambacho pia serikali kilisema tutaenda kutekeleza kwenye eneo 1, 2 na 3. Wananchi wanatakiwa kutekeleza kwenye eneo gani? Kwa hiyo sisi kazi yetu kwanza, ndugu yetu, ni kuibua. Baada ya kuibua hizo changamoto na kuzifanyia kazi. Kwenye kuibua kuna njia nyingi. Unaweza ukaibua kwa njia ya utafiti, unaweza ukaibua kwa njia ya research, kupeleka dodoso kwa wananchi, kuwasikiliza wananchi, kuisikiliza serikali kwenye utekelezaji na maeneo ambayo hayajafikiwa.